Wakiamua kucheza wanaonyesha performance nzuri, wakiamua wao kucheza. Si umeelewa? Mtu kama Chama, umeona bwana? Mtu kama Pacome akiamua lakini kucheza mpira, eh.
Kucheza.
Mtu kama yule muona leo Aziz Ki, umeona bwana? Mtu kama Ahoua, si umeelewa? Mtu kama Ngoma, mtu kama Kibu. Ni watu wakiamua kwenye ligi yetu wanaonyesha kitu kikubwa. Waamue wenyewe kucheza. Wakiwa hawana injury, wakiwa uchovu hawana, watakupa kitu kikubwa. Maana ni daraja kubwa. Ni wachezaji ambao wana daraja kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo kutana na timu ambazo ni za kawaida wanakuadhibu tu. Ndio maana Yanga inaonekana kama imefufuka. Sio kama imefufuka, wachezaji ni wale wale.
Ila wameamua.
Waamue sasa tucheze mpira. Kwa sababu daraja lao ni kubwa. Hata daraja ambalo liko upande wa Simba ni daraja kubwa.
Kubwa.
Umeelewa? Wakiamua kucheza mpira wanakupa kitu kubwa. Mbona kama Kibu Denis? Kuna mechi anaweza kuambia mimi na hii mechi nakuofa hii. Siku mnasema hatujawahi kuona mchezaji kama Kibu Denis. Kuna mechi anacheza Kibu Denis kila kitu anaharibu. Anakuwa na muendelezo. Ndio wachezaji wetu jinsi walivyo. Kwa hiyo siku wameamka vizuri wanakuofa kitu kizuri. Hata hiyo mechi ya tarehe 8. Atakayeamka vizuri siku hiyo anaondoka na matokeo. Atakayeamka, lakini nafasi kubwa tunampa Simba.
Vizuri. Mchungaji, kwa performance ya Yanga nafasi kubwa mpe Simba.
Lazima umpe Simba.
Kwa nini mchungaji?
Vijana walio wengi ni wadogo. Na vijana walio wengi wana hamu ya makombe. Na vijana walio wengi mpira wanautaka. Yanga wachezaji wengine ndio wao ndio nikarudi nyuma mpaka waamue. Yanga wachezaji mpaka waamue hii mechi nataka kucheza, mpaka wabembelezwe. Sikila maka Azizi wanabembeleza bwana, cheza bwana wewe. Cheza bwana leo bwana, jitume. Cheza bwana, ndio wanaamua kucheza. Wakina Pacome ni watu ambao hawana jipya tena. Washacheza mpira kwa muda mrefu. Hawana cha kusema kwamba kuna jambo jipya kwa kina Chama. Jipya hata waliona tena. Tofauti na hao ambao wanatafuta majina wakiwa Simba. Vijana wadogo wakina Ahoua, sio bwana, wakina Mpanzu, sio bwana, hao wakina nani, wakina Kagoma, ni watu ambao wanaamua wao kwamba mechi zote ziwe kama fainali.
Yeah.
Nimekuwekea tofauti hapo uweze kuelewa.
Ila leo mchungaji, umeona rotation ya mwalimu wa Young Africans wameonyesha jinsi gani ambavyo wenyewe walikuwa na kikosi kipana sana. Rotation imekuwa kubwa sana tofauti na upande wa pili. Kama sasa hivi Simba Sport Club kwenye kikosi squad yenu ambayo inaanza kwa asilimia moja au nyingine kama tumeshaizoea hivi.
Hakuna timu ambayo inakuwa ina reserve wachezaji wengi kama Simba, ambao ni quality kubwa. Ni Simba peke yake. Ina vikosi vitatu, au tukutajie.
Simba.
Simba iko full, kuanzia makipa. Simba na makipa watatu, wanne ambao ni quality ya Tanzania. Si umeelewa? Na ni international. Wachezaji wa kutoka Guinea, mchezaji wa Tanzania na kipa msaidizi wa national team wa Tanzania. Mabeki wa kulia na kushoto wote wa Tanzania. Mabeki waliobaki mwingine wa Burkina Faso, sio umeona? Mwingine wa Tanzania tena beki mwingine. Katikati Simba imeenea, ina vikosi karibu vitatu. Simba hoja ndio katika timu ambayo ina kikosi kipana mwaka huu ni Simba Sports Club.
Simba Sport Club.
Yeah. Ndio maana unasikia sijui nani hayupo. Kipa hayupo Kamara, unaambiwa atacheza kipa msaidizi wa national team wa Tanzania, Ali Salim. Umeona bana? Beki namba 2 akiwa hayupo, utaambiwa sio kila Kigiri watacheza. Namba 3 kaina kuna beki kutoka Burkina Faso atacheza. Ni timu ambayo imesheheni Simba Sports Club. Yanga hawana unani unaosema wewe.
Young Africans.
Wengi walioko bench ni majeruhi ambao ni ya kujirudia. Sina nakueleza?
Majeruhi.
Yeah.
Clatous Chota Chama anapewa dakika 8 tu Young Africans.
Umeona sasa? Chama kwa uwezo wako alionao kule hatoshi. Chama kule alipo hatoshi Yanga Afrika.
Kiaje atoshi.
Hatoshi kwa sababu ya kitu hiki.
Mkiwa.
Kwanza Yanga ni wabaguzi. Wewe Yanga wajui wewe.
Wana ubaguzi?
Yanga ni wabaguzi kuliko na kuna Yanga kuna wachezaji wanawapenda. Yanga wachezaji wanaopendwa ni hawa.
Oi.
Dube na mwenzake nani?
Sijui mimi
Dube ndo anapendwa kuliko wachezaji wote na Azizi.
Hao ndio wanapenda Yanga.
We Yanga wanakuambia mjomba huyu hachezi, yule leo hajacheza tu lakini atacheza. Hajafunga lakini leo atafunga. Nani huyo? Dube. Dube anapendwa ndani ya Yanga Afrika kuliko unavyofikiria. Simuona mechi zingine afungi. Wana Yanga mpaka roho zinawauma. Yaani goli zinaweza kafungwa 5, Dube akifunga goli moja, unaweza kusema kafunga zote.
Ndio kipenzi chao labda.
Na huyo leo wajuzi huyu. Aziz Ki ni kipenzi cha Yanga. Nasikia Azizi anaenda kuoa, wanafurahi kweli watu wa Yanga. Kwa hiyo Yanga Afrika kwa jumla wachezaji wao na wao wapenda. Hivi Pacome pamoja na uwezo mkubwa jua Pacome sio wa kwao.
Sio kwao.
Sio mtu wao.
Hawampendi. Naona shanga zinakuwa nyingi.
Yanga washabiki wana wachezaji wao. Yaani mchezaji wakimwona Dube wanafurahi na Azizi wanafurahi Yanga. Na Dube wakifunga wanafurahi kweli kweli. Anza kafunga mtu mwingine anasema sio Dube huyo. Anambia sio Dube basi anarudi hivi. Unajua kwa sababu gani? Mchezaji hakuna mtu mwenye uwezo mkubwa kama Mzize.
Yanga Afrika, lakini hawamtaki, yani hawampendi.
Anauza.
Usikie nani kakosa atakuwa Mzize huyo. Ah, huyo atakuwa Mzize huyo. Ila kuna watu wao lulu hao wawili hao. Yanga Afrika huambii kitu. Mzize bwana harusi na huyo hapo. Leo unaposhangilia mpaka meno mpaka huko.
Wamefurahi sana leo.
Akafunga shemeji kafunga, wanafurahi kweli kweli.
Pengine mchungaji, upande wa pili hususan mashabiki wa Young Africans wanasema kwa sasa hivi kama Gharib GSM inabidi awape nyie tuzo, maanake mmekuwa mnamtangazia sana biashara yake. Wanasema hivyo kwa namna moja au nyingine kuwa amekuwa akauki kwenye vinywa vyenu. Gharib GSM mmekuwa mnamsema sana washabiki wa Simba Sport Club.
Nikwambie kitu. Watu wengi sana hawajui kwamba kuendesha timu ni gharama. Kuendesha timu si kazi nyepesi. Zamani watu walikuwa wanawekwa bondi. Simeelewa bwana?
Zamani, zamani.
Timu inaondoka naambia wewe manager na wewe baki. Mpaka hela itakapofanya itakapotumwa tena ili timu kudaiwa mahotelini.
Itabarudi.
Simeelewa mpaka hapo? Timu za vilabu hizi mabasi yamezuiliwa sana. Basi aliondoke mpaka mlipe hela zone. Kwa hiyo wanapokuja watu ambao wanadhamini vilabu na watu wa kuwaheshimu.
GSM ni mtu wa kuheshimiwa.
Sikiliza kwanza, usikimbie. Watu wanapokuja kuheshimu kuna nini kudhamini vilabu hivi. Sisi tumetoka mbali, umri wetu sisi tumewakuta hayo. Watu wamekula chapati. Sio maana?
Yeah.
Chapati na chai, mchezaji anakula chapati na chai.
Hapo anaenda uwanjani.
Tuliko toka ni kugumu mno. Kwa hiyo akipatikana fursa inakuja. Mtu anataka kuwekeza hela kwenye kilabu, mwacheni tu aweke hela.
Wamwache.
Aweke hela anavyotaka. Kwani shida ni nini? Si fedha? Sasa shida kubwa inayokuja ndani yake kunakuwa na kafeva.
Anakapata.
Bado hujanielewa. Unapodhamini hapo kama mmojawapo wa timu mojawapo ya hizo timu, lazima kutakuwa na kafeva kwa mbali kapo.
Favor. Ndio kana.
Lakini kudhamini timu ni kitu kizuri sana. Na kama GSM anataka kuongeza, aendelee kuja kudhamini timu.
Kwenye
Kwa watu ambao hawajui gharama za kuendesha timu, atalalamika. Kuna vijana wamezaliwa 2000 hapo wanabana pua. Kutoa hela, ajitoe. Wewe unajua kuendesha timu ni kazi nyepesi. Mchezaji mmoja tu. Ukamwambia bwana kuanzia asubuhi mpaka jioni mlishe, uwezi.
Ya kwangu.
Wewe mtu anachukua maji ya masafi anajimwagia hivi juu. Hapo anatupa hata amalizi. Mtu anakunywa maji kidogo anatupa. Vyakula wenyewe anakula hamalizi. Hapo uambiwe eti mchezaji kumlipa kazi nyepesi. Ligi yetu inaonekana ni bora kwa sababu ya wadhamini. Ligi yetu imeshaanza kuwa na ushindani kwa sababu ya wadhamini. Ligi yetu ni ya 4 kwa sababu ya nini? Ya wadhamini unaowaona.
Ya
Tunavyotaka sisi timu zote ziwe na wadhamini ili ushindani uwe.
mkubwa zile.
Sasa hili la GSM linakuwa na utofauti kidogo. Kwamba anayedhamini naye ana timu humo humo.
Umo.
Ndio question inakuja hapo.
Ndio ukakasi unaanzia hapo.
Ndio unapoanzia hapo. Lakini hakuna mtu ambaye anakataa nini?
Uzame.
Wadhamini. Huyu jamaa angekuwa neutral, hana timu, wala haina shida. Inawezekana timu inafungwa labda kwa sababu tu ya timu inayocheza nayo ina quality. Ikaifunga. Kama leo alivyofungwa nani? Pamba.
Pamba.
Watu kunywa wasema si wale wale bwana GSM. Kumbe hata hayo masuala wala hayahusiani. Si unanielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kinachotakiwa wafanye utaratibu. Umeona bwana? Ikiwezekana hata wabadilishe hilo jina labda au mmiliki au mtu mwingine ili kutoa ile sinto.
Wa fahamu.
Watu wanahesabu mpaka mechi sasa hivi anamiliki timu 8, anadhamini timu 8. Kwa hiyo ukipiga 8 mara 3. Sasa ndio haya mahesabu tunaopigia kwamba hivi kinachotakiwa wadhamini waendelee kuwepo. Ila tu huyo mdhamini yuko katika design gani? Huyu mdhamini anakuwa question kwa sababu tayari ana timu ndani ya huyo mdhamini, ndio watu wanakuwa na wasiwasi nacho.
Question mark.
Na wenyewe wanakuambia wasiwasi ni nini? Ni akili. Ndio watu wanakuwa na wasiwasi nacho. Kwa hiyo kinachotakiwa TFF cha kufanya, umeona bana? Mdhamini, wadhamini waje wengi. Lakini akiwa mmoja wapo naye ana timu hii ndio inaleta ukakasi hapo, ndio panaleta shida. Ndio maana malalamiko yanakuwa mengi.
Mengi.
Lakini tungempata tofauti na hizi timu, watu wana shida.
Wangetulia.
Wana shida. Na nikueleze, na kama inawezekana Mo adhamini hata Yanga.
Mo
Haidhamini hata Yanga.
nyie si GSM mmemfukuza?
Nasema hivi, kwani Mo akidhamini Yanga kuna ubaya gani? Au GSM akidhamini Simba kuna ubaya gani?
Si amepeleka ombi mara baada ya Mbeti anakimbia.
Ndio nakueleza mimi, nakwambia ukweli. Kwa watu ambao wanajua mpira, tuache ushamba wa zamani. Mtu kama analeta hela, alete hela. Si umeelewa? Kilabu inabidi iendeshwe kwa weledi mkubwa, kilabu hiyo ina mapato makubwa, mdhamini akataliwi. Lakini je, mdhamini anayekuja yukoje? Haiwezekani mdhamini anaidhamini yuko Yanga, anaiongoza Yanga hapo haje aidhamini Simba. Mwana Simba hawezi kukubali.
Naam, mchungaji, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana, lakini swala hili ni mlisimamie kidedea, hasa nyinyi waandishi wa habari, kwamba ligi hii inahitaji nini?
Wadha.
Wadhamini. Lakini mdhamini aliyeko ndani ya timu afu tena anadhamini, hii ndio inaleta question nyingi mbele za watu.
Shukrani.